Inasomeka hivi: baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was-sadiqina was-sadiqati was-sabirina was-sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati wasaimina wasaimati walhafidhina lifurujihim walhafidhati wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Hiyo ni aya nambari 35 kwenye sura ya 33. Ninachotaka hapo kuzingatia ni kitu kimoja, ni muhimu sana kukifahamu. Yanapozungumzwa masala yanayohusu jamii kubwa ya watu, dhamiri inayotumika kuwasilisha ni ya kiume. Mwenyezi Mungu akisema ya ayyuhalladhina amanu au ya ayyuhal mu'minuna, enyi waumini. Mu'minun ni jamu ya kiume, jamu almudhakkar, lakini inawakilisha waumini wote wanaume na wanawake, kwa sababu wameitwa kwa pamoja, inatajwa kwa dhamiri ya kiume. Mote alimotaja hivyo Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, hana maana kuwa anasema na wanaume peke yao, anasema na waumini wote wanaume na wanawake. Lakini aya hii peke yake ya 35 sura ya 33 imekuja kutaja mlolongo wa sifa kama 9 za watu waumini. Sifa hizi zikawekwa kwenye jenda zote mbili, wanaume na wanawake, wanaume na wanawake. Hakutosheka Mwenyezi Mungu na kutaja kile kiwakilishi kinachowamaanisha wote. Na pia imekuja hivyo kwa hikma maalum. Kama kuna watetezi wa haki za wanawake, watetezi wa haki za wanawake walikuwepo hata wakati wa uhai wa Mtume. Imepokelewa kwamba Mama Ummu Salama radhiallahu anha, mmoja katika wake wa Mtume ambao walibahatika kupata elimu ya msingi huko zamani, alikuwa ni mama kidogo mwenye elimu na kidogo kapokea hadithi nyingi kwa Mtume mama huyu, na kawaelimisha watu wengi katika masahaba kwa yale aliyoyajua yeye kutoka kwa Mtume. Ummu Salama siku moja alimwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, la asma'u llaha yadhkuru nisaa fil hijrati bishay'in, mimi mbona sijapatapo kumsikia Mwenyezi Mungu akawataja wanawake katika masala ya hijra kwa lolote? Mbona kila penye sifa ya amali njema, amali bora, mambo matukufu, mbona wanatajwa wanaume peke yao? Suala hilo, kila Mungu akisifia amali njema na watendaji wa amali njema anataja wanaume. Ina maana sisi wanawake hapa duniani hatuna maana yoyote, tupo tu. Kama Mungu hatupendi, katutelekeza, hatuna maana. Mtume kabla hajajibu, kwa sababu hilo ni suala zito, Mwenyezi Mungu akateremsha aya nambari 195 ya sura ya 3. Fastajaba lahum rabbuhum, Mola wao akawajibu. Na hapo lahum imekuja kwa dhamiri ya kiume vile vile, ingawaje chanzo cha kushuka aya ni mwanamke anayewakilisha wanawake wenzake. Fastajaba lahum rabbuhum, Mola wao kawajibu, anni, mimi kama Mola wenu niliyekuumbeni, la udhiu amala amilin minkum, sipotezi mimi ujira wa mtendaji amali kati yenu, min dhakarin au untha, awe mwanamme au mwanamke. Sina upendeleo, sitadhulumu, nina thamini na ninajali kila kinachotendwa kwa ajili yangu, awe mtendaji mwanamume au mtendaji mwanamke. La udhiu amala amilin minkum, sipotezi mimi amali ya anayetenda vizuri amali yake kati yenu nyinyi watendaji, min dhakarin au untha, awe ni mwanamme aliyetenda au mwanamke. Ikaendelea aya hiyo, iko nje ya mada yetu. Ninachotaka kusema ni kwamba wanaume na wanawake wakiwa duniani, wakiwa waumini, ni watumwa ambao yanasubiriwa matokeo ya utumishi wao na watastahiki kulipwa kwa mujibu wa ufanisi wa kazi zao walivyozitenda. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu kwa makusudi Akataja hizo jenda, jinsia mbili, katika amali zote ambazo zina frame dini nzima ya Waislamu. Dini nzima imeorodheshwa hapo. Tabia hizo, sifa hizo anapokuwa anazo mtu mmoja mmoja, na mtu mmoja mmoja huyu wakajenga jamii kubwa ya watu wengi walioamini, wanategemewa kuwa wana sifa hizo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaanza na ile ndogo yao, hatua ya awali ya Uislamu. Kwanza mtu husilimu akaingia kwenye Uislamu. Akishasilimu anatakiwa akuze imani yake awe mu'min. Akishakuwa mu'min apande mpaka afikie daraja ya ihsani. Akishakuwa katika muhsinin ndo ataweza kuyafanya na hayo mengine. Kama si mtu mwema aliyefikia kiwango kizuri cha imani yake, hayo mengine yatamshinda, hatoyatenda. Kwa hiyo watakaofikia kiwango kizuri cha imani yao na imani yao ikawa inatekelezwa kwa vitendo, wakiwa wanaume au wanawake, wao wanapimwa kwa vipimo sawa sawa. Innal muslimina wal muslimati, hakika ya watu waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu wanaume na waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu wanawake. Hapo hakuna ubaguzi kwenye hilo. Muislamu yeye mwanamume na huyu Muislamu mwanamke, wana uzito sawa. Walmu'minina walmu'minati, na walioamini kumwamini Mwenyezi Mungu wanaume na wanawake pia wana uzito sawa kwenye hilo suala la imani. Walqanitina walqanitati, na wanyenyekevu wenye taa ya kudumu. Kunuti, qanitina masdari yake ni neno alqunut. Kunuti maana yake ni utiifu wenye kuendelea, utiifu wa kudumu. Kila unaloagizwa unajua hili ni agizo, nimeagizwa mimi, na unategemewa madamu unajua umeagizwa uonekane unatekeleza. Kwa hiyo wale ambao wanayajua majukumu yao na wakawa watekelezaji ndo wanaitwa qanitin. Sio wale wanaoambiwa usilewe akasema itakuwaje, kwani kuna tatizo gani, mimi nitalewa. Wale hawana unyenyekevu, sio watiifu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanaokuwa wanajua majukumu yao, maagizo aliyopewa, na wakawa wako tayari kuyatekeleza, hili lina uzito sawa kwa wanaume na kwa wanawake. Wasadiqina wasadiqati, na wale ambao wanatimiza majukumu yao kwa ukweli wakayatekeleza kwa vitendo, kama tulivyosoma kwenye Suratul Laili jana, fa amma man ata wataka wasaddaqa bil husna. Kwa hiyo sadiqina ndo hao ambao wana implement yale maagizo waliopewa, wanatekeleza. Hili linawafanya wawe sawa wanaume na wanawake. Wasabirina wasabirati, na wenye subira wanaume na wenye subira wanawake. Maisha ya mtu duniani yote ni ya mitihani mitupu, na mitihani ili ufaulu unapaswa uwe mstahamilivu, mwenye subira. Kwa hiyo mtu mwenye kuwa na kiwango kizuri cha subira, akiwa mwanamme au akiwa mwanamke, kwa hili wanapimwa kwenye uzito sawa. Ukiambiwa ushakerwa ndio, lakini usikasirike, basi wanatazamwa wasiokasirika, wanaume na wanawake. Kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallahi ausini, ewe Mtume wa Allah, naomba uniusie. Lakini Mtume alikuwa ana kipaji cha kuwajua watu tabia zao akiwaangalia nyusoni tu. Akamuona huyu mtu alikuwa ni mtu mwenye tempa, hasira zake ziko karibu, ananuna mara kwa mara. Kwa hiyo wasia unaomfaa kwa mtu huyu, Mtume akamwambia la taghdab. Muulizaji akarudia tena, ni usie usia mwingine. Mtume akamrudishia pale pale, la taghdab. Faradda miraran, akalirudia lile suala lake muulizaji mara nyingi, na Mtume akamjibu jawabu ile ile, usikasirike, usiwe na hasira, usiwe na hasira. Kwa hiyo ni muumini mwenye thamani sana kwa Mwenyezi Mungu. Anakabiliana na mambo mengi ya kuudhi, ya kukera, wakati mwingine anakaribia yampandishe presha, lakini ujasiri wa mtu mwenye imani si kuwa na nguvu ya kupigana au wepesi wa kutukana kwenye ulimi, ukaweni kutukanana na watu tu na mipasho. Ujasiri wa mtu mwenye imani, Mtume amesema ni kumiliki mtu hasira zake wakati akikasirika. Laisa shadidu bisuratin, hahisabiwi ni mtu jasiri kwa kuwa na mikeke ya kupigana au muweza wa kupiga miereka, huo sio ujasiri. Lakini mtu jasiri, man yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule anayeimudu nafsi yake wakati akiwa na hasira.
Ndiyo ushakasirika, umekerwa, lakini udhibiti nafsi yako. Maamuzi utakayoyatoa baada ya kukasirika yawe maamuzi ya kiungwana, ayapende Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wenye uwezo wa kuwa na subira, wanaume na wanawake, hawa wana kiwango sawa. Wanaume wanatakiwa wawe na subira na wanawake pia wanatakiwa wawe na subira yanapowatokea yale matokeo ambayo kwao yanakuwa si yenye kuridhisha au si yenye kupendeza. Wasubiri, wawe na ustahimilivu. Watakaokuwa na uwezo huo, wanaume na wanawake wanapimwa kwa vipimo sawa sawa. Hakuna subira ya mwanamme na subira ya mwanamke, wote wanapimwa kwa kipimo sawa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Alafu ikaja walkhashiina walkhashiati, wanyenyekevu. Khushui ni unyenyekevu katika kutenda ibada, kama tunavyoambiwa tukisimama kuswali tusimame kwa unyenyekevu, kwa sababu tuko mbele ya Mola wetu mtukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha qama ahadukum ala musallahu, mmoja wenu anaposimama juu ya msala wake anasali, fa innama yunaji rabbahu min warai hijabin, aelewe pale huwa ananong'ona na Mola wake nyuma ya pazia. Kunong'ona ni kusema maneno ya siri, siri baina ya mwenye kusema na anayetaka kumsikilizisha hiyo siri. Kwa hiyo wewe ukiamua mimi ninaswali, pale akili yako ilete picha ya kwamba nimesimama mbele ya Mola wangu aliyeniumba. Ijapokuwa kwa dhahiri Mungu wewe humuoni, lakini yeye anakuona. Jalia wewe uko mbele ya Mungu. Kwa hiyo ile akili yako, moyo wako, masikio yako, macho yako, Mtume anasema uwe unaangalia pale unaposujudia, ili uwe unafanya jambo la sala present minded, akili yako yote iwe pale hadhir. Usijitikise tikise ovyo, kujikohoza kohoza bila sababu za msingi, kufanya mambo ambayo hayastahiki kufanya. Pale umesimama uonyeshe unyenyekevu wako kamili. Kwa hiyo si kwenye swala tu, lakini kila unapofanya jambo lolote katika amali njema ambazo atarizika nazo Mwenyezi Mungu, unatakiwa uonyeshe unyenyekevu, ufanye seriously, nalifanya hili kwa ajili ya kumridhisha Mola wangu, na uwe una hakika yeye anakuona japo wewe humuoni. Kwa hiyo wanaofikia kiwango cha kuwa na khushui, wanyenyekevu mbele ya Mola wao, hili nalo pia lina uzito sawa kwa wanaume na wanawake. Haitakiwi kuwa kuna wanaume wenye unyenyekevu wanamheshimu Mwenyezi Mungu, lakini wanawake wakawa kwa Mungu hawana heshima. Wanajadili jambo na mumewe nyumbani, mume anatoa maamuzi kwa kumwogopa Mungu wakati mwingine, hili sio zuri, nitapata dhambi. Lakini mke yeye haogopi Mungu, haangalii kwa Mungu, anasema analotaka na anafanya analotaka, hata kama limekiuka utaratibu. Anakuwa kidogo unyenyekevu wake muhaba au haupo kabisa. Kwa hiyo wanaofikia kiwango cha kwamba wanamfahamu Mwenyezi Mungu na wakaonyesha unyenyekevu wao wakiwa ni wanaume au wanawake, na kwa hili pia wanapimwa sawa. Wasaimina wasaimati, na wenye kufunga saumu wanaume na wanawake. Kabla saimin kuna walmutasaddiqin, walmutasaddiqina walmutasaddiqati, na wenye kutoa sadaka wanaume na wenye kutoa sadaka wanawake. Hapa kidogo nataka nisite nifafanue jambo moja. Kutoa sadaka, sadaka ni kitu chochote kile ambacho mtu anaweza akakitoa kwa nia ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, lakini anachokitoa yeye kinakwenda kumnufaisha mwingine, hata kama si jamaa yake, si mwanawe. Kama baba nyumbani kahangaika kutafuta chakula, anajua anategemewa nyumbani, wanaomtegemea wanahitaji kutoka kwake chakula, kinywaji, mavazi, huduma za afya na mambo mengine. Kwa taratibu za kidini na masala ya majukumu aliyopewa, yale yanakuwa ni majukumu yake. Lakini mbali na hawa ambao wanamtegemea, anaweza akatokezea mwingine, si jamaa yake, si ndugu yake, lakini ana shida ya msingi inahitaji kupata msaada. Mwenyewe huyo mwenye shida haiwezi kuitatua shida yake. Wewe utakapoitatua shida ya yule, unatakiwa uitatue kwa nia ya kwamba ninatoa sadaka. Na Mtume kwa hilo amesema, man kana lahu malun, mtu mwenye kuwa na mali, faliyatasaddaqu bimalihi, ile mali yake anaweza akaitumia Kwa njia ya kutoa sadaka. Anatoa mali yake kumpa mtu mwingine ili huyo mtu mwingine anufaike nayo kuondolea matatizo yake. Wewe unacho unatoa kumpa mtu mwingine kwa kutatua tatizo lake, na ufanye hivyo kwa ajili ya Mungu, si kwa vinginevyo. Kwa hiyo ukishakitoa si chako, uliyemkabidhi ni Mwenyezi Mungu, yeye ndo anayedhamana ya kuchukua ulichokifanya akakihifadhi na akadhamini malipo. La, hana mali mtu, waman kanat lahu quwwatun, mtu mwenye nguvu tu, falyatasaddaqu biquwwatihi, hata nguvu zake anaweza akazitoa sadaka. Kamkuta mtu mnyonge, mgonjwa, kutembea hawezi, basi hata kama ana uwezo wa kumbeba, kama kumbeba mwenyewe au kumbeba kwenye chombo chake, tendo lile pia linakuwa ni sadaka. Inategemea aliyelitenda kakusudia nini, kanuia vipi. Kwa hiyo nguvu zake katumia zikamfaa mtu mwingine, pia inakuwa ni sadaka. Waman kana lahu ilmun, na mwenye elimu tu, inahitajika elimu na watu wote duniani. Kwa hiyo yule mwenye nayo akaitoa ili wanufaike nayo watu wengine, na yeye inategemea nia yake. Kama katoa kwa nia ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, na elimu nayo pia yenyewe inatolewa sadaka. Kwa hiyo wenye kutoa sadaka si lazima ya pesa au mali zisizohamishika au zinazohamishika. Chochote unachokitoa wewe ukampa mtu mwingine akanufaika nacho, wewe ulipokitoa ulitoa kwa kutaka radhi ya Mungu, basi inakuwa ni sadaka. Kwa hiyo wenye kufanya amali hizi wanaume na wanawake, uzito wa kazi yao uko sawa, hautofautiani kwa sababu ya jinsia, kwamba hili kafanya mwanamme alipwe zaidi na hili kafanya mwanamke yeye apate malipo haba. Swala hilo hakuna. Wasaimina wasaimati, na wenye kufunga swaumu wanaume na wanawake, pia nayo ni amali muhimu sana katika amali za kujikurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu. Wanaofanya kazi hizi wakiwa wanaume au wanawake, hili linawafanya wawe na uzito sawa, kufunga saumu. Qur'ani hiyo inazungumza Suratul Ahzabi aya 35, walhafidhina furujahum walhafidhati, na wale wenye kuzihifadhi tupu zao, hawafanyi matumizi mabaya ya tupu zao. Wanaume na wanawake wana jukumu sawa kwenye hilo. Sio usema kaja kunitongoza mwenyewe, kanitaka mwenyewe. Yeye akikutaka anakosea, akikutaka kinyume na utaratibu. Na wewe ukimkubalia umekosea. Yeye akiwa kakosea, wewe usikosee, kataa. Hilo jambo limewekewa utaratibu. Allah amesema illa ala azwajihim, watu wazuri watakaofaulu, alladhina hum lifurujihim hafidhun, ni wale watu ambao wamekuja duniani mpaka wameondoka, wamedhibiti matumizi ya tupu zao, wamepewa hivyo viungo kwa lengo maalum, kwa kazi maalum, na wakatumia kama walivyopangiwa. Hao ndo watu watakaofaulu. Walladhina hum, ni wale watu ambao wao lifurujihim hafidhun, tupu zao wamezihifadhi, wamedhibiti matumizi yake. Ila ala azwajihim, isipokuwa wametumia kwa wenza wao. Neno zauji lina apply kwa mwanamme na mwanamke waliofanya mahusiano halali ya ndoa. Kwa hiyo kama ni mwanamme atumie utupu wake kwa mkewe, na kama ni mwanamke atumie kwa mumewe, na si vinginevyo. Faulaika ghairu malumin, hao hawalaumiwi. Hilo swala wamehalalishiwa, ni haki yao kufanya hivyo. Faman ibtagha waraa dhalika, atakayetumia matumizi ya utupu nje ya hapo vinginevyo, faulaika humul adun, hawa kwa makusudi wametafuta uadui na Mwenyezi Mungu. Kaumba, kakadiria, lakini kaweka na mipaka ya matumizi. Atakaye kiuka mipaka kakosea. Waman yataada hududallah faqad dhalama nafsahu, mwenye kukiuka mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu kadhulumu nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo leo shabikia, pendelea jambo unaloliridhi mwenyewe, lakini Mungu kakataa. Iko siku ya kuja kukutana naye, atakuja kukupa matokeo ya kufanya asivyotaka. Kwa hiyo watakaomudu kutumia vitu vyao, viungo vyao hivyo walivyopewa vizuri, hawa wana malipo sawa au wana hadhi sawa. Hii haina tofauti matumizi yake kwa mwanamme na kwa mwanamke. Huyu kaambiwa adhibiti matumizi ya utupu wake mwanamme, na mwanamke pia kapewa jukumu lile lile.
Kwa hiyo na nikaanza, mtajua wenyewe, kanitaka mwenyewe, kaja mwenyewe, hiyo hiari yenu, lakini bado mipaka ya Mwenyezi Mungu ipo. Hili suala limewekewa mipaka ya matumizi, lazima muheshimu mipaka. Halafu ikaja sifa nyingine ya mwisho, Allah akasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, na wale wenye kumtaja au kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wingi, wakiwa ni wanaume au wanawake. Kumkumbuka Mwenyezi Mungu si sawa sawa na kutaja majina yake, lakini hasa kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni kuwa yumo katika fikira zako kila wakati na unalihusisha kwake kila unalolifanya. Huku ndo kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa maelezo ya Mama Aisha radhiallahu anha, ni mmoja pia kati ya wake za Mtume. Mama Aisha anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yadhkuru llaha fi kulli ahyanihi. Tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa yeye ni mtu mwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwenye hali zake zote. Kila anapokuwa Mtume yeye na Mungu hawako mbali. Sasa wengine wameelewa kumtaja Mwenyezi Mungu au kumdhikiri Mwenyezi Mungu ni kule kutenga wakati na siku maalumu, wakafanya ziara, wakanguruma mpaka asubuhi, wakasema tumemdhikiri Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo Mtume haikuwa dhikri aliyoizungumza Mama Aisha. Mtume alikuwa akamdhikiri Mwenyezi Mungu kwenye hali zake zote. Ahyani ni jamu ya neno hin, kila wakati, kila hali, kila mazingira Mtume alikuwa akamkumbuka Mwenyezi Mungu. Vipi alikuwa akamkumbuka kila pahala? Tunakuta tunaposoma Mtume akitaka kula hukaa yeye mahala panapoletwa chakula kabla chakula hakijafika, ili kikiletwa chakula yeye ameshakaa tayari. Pale akikaa Mtume kusubiri chakula anasema Allahumma barik lana fima razaqtana waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Anakaa kusubiri chakula. Tendo lake yeye la kutaka kula analihusisha na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Mola wetu tubarikie kwenye hichi unachoturuzuku, utusamehe makosa yetu na uturehemu, kwa sababu wewe ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Kwa hiyo hapo kamdhikiri Mwenyezi Mungu. Kikifika chakula, anapokula anaanza bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu ninaanza kula chakula hiki. Wewe ukiletewa hayo yote hukumbuki, ni kuchukua kwa mkono wako na ukaingiza kinywani ukapata ladha ya chakula, halafu ukindoka hapo hata alhamdulillah usemi, unakwenda kwenye shughuli zako. Huyo aliyekupa chakula akakupa na uwezo wa kuhisi ladha na ukaondokewa na njaa wala humkumbuki. Mtume alikuwa hafanyi hivyo. Kila kwenye occasion ya jambo lolote lile analotaka kufanya, basi hulihusisha na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Akishamaliza kula analeta shukurani na kesha anasema Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna khairan minhu, Mola wetu tubarikie kwenye unavyoturuzuku na utupe kilicho bora kuliko hichi tulichomaliza sasa. Akiondoka hapo anatoka nje ya nyumba yake, kuna maneno anasema ya kutokea nje ya nyumba. Katoka nje anaingia nyumbani mwake, kuna maneno anasema ya kuingilia nyumbani. Katoka nyumbani anakwenda chooni kukidhi haja, yako maneno anasema ya kwenda chooni. Kamaliza haja anatoka nje, kuna maneno anasema, analihusisha mpaka tendo la kwenda haja na Mwenyezi Mungu, ili lisajiliwe kuwa ni ibada. Mungu anamtilia maksi kwenye yote hayo. Sisi hayo yote tunayafanya kienyeji yenyeji tu, hatumkumbuki Mungu. Kwa hiyo yanakuwa yanapotea bure, hayaandikiwi chochote katika kitu cha kulipwa. Akienda sokoni, akikutana na mtu, akisalimiana, akifanya hivi, hayo ndiyo mambo yanayomfanya awe anamkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni bwana wa dhikri, akimdhikiri Mwenyezi Mungu kila pahala. Hiyo ndo kumdhikiri yake. Hizi nyingine tena zinakuwa ni by the way, ndogo ndogo tu. Lakini dhikri kubwa ya Mtume ni kwamba kila analolifanya, analolipanga, analolisema, analihusisha na Mwenyezi Mungu. Na unapofanya jambo lako ukamhusisha Mwenyezi Mungu, analisajili Mwenyezi Mungu kuwa ni ibada. Mja wangu kanifanyia mimi jambo hili. Na siku ya malipo Mwenyezi Mungu anawalipa watu yale mambo ambayo walimfanyia yeye mlipaji. Ulioyafanya mwenyewe kienyeji nje ya utaratibu hayawezi kuwa regarded kuwa ibada, kwa hiyo hayatostahiki wewe ukalipwe. Kwa hiyo utaweza kwenda siku ya kiyama kwa Mwenyezi Mungu ukawaonea watu choyo, wamepewa mizigo yao ya kulipwa thawabu mikubwa mikubwa, mizani yao kwenye mema nzito mno, Kwa sababu walitumia vizuri wakati na mambo yao waliyasajili. Nyi watu wanakutengenezeni simu wanakwambieni mzisajili. Sasa amali zenu kuzisajili kwa Mungu mnaona uvivu gani? Kwa hiyo dini huo ndo umuhimu wake. Aya hii inatufunza kwamba mambo haya yote yana apply kwenye maisha mazima ya mtu, ambayo ndo dini yake hiyo. Atakayekuwa yuko kwenye utaratibu huu, awe mwanamme au mwanamke, kwa ujumla Mwenyezi Mungu mwisho kaimalizia hiyo aya kwa kusema aada Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Akiwa ni mwanamme au mwanamke kaishi hivi, Mwenyezi Mungu amemuandalia msamaha. Haya yanaonyesha huyu mtu kajitahidi kufanya vizuri, lakini pamoja na jitihada mwanadamu hatoacha kukosea. Kwa hiyo pale utakapokosea wakati jitihada yako imeonekana, Mwenyezi Mungu anasema basi makosa yako atayasamehe na atakuandalia ujira mkubwa kwa yale mazuri yaliyofanyikana kwa jitihada yako mwenyewe. Kwa hiyo kujitahidi kufanya mema kwa ajili ya Mungu, hili ni jukumu la waumini wote, wakiwa wanaume au wanawake. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 13, sura ya 13 kama sikosei, kuanzia aya ya 18 na zinazofuata mbele yake, Allah amesema afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna biahdi llahi wala yanqudhuna almithaq walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'a alhisab walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salata wa atau az-zakata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum 'uqbad dar jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Ni aya karibu 4 hizo au 5. Allah anasema hivi, nyinyi mnadhania katika kukaa kwenu kote hapo duniani, yule mtu ambaye anaishi duniani hali ya kuwa anajua haya tuliyoyateremsha kwa Muhammad ni haki kutoka kwa Mola wake, tutamchukulia mtu huyu awe ni sawasawa na mtu aliyepofuka kuwa hayajui hayo, anayeishi kwa kuzifuata na kuziheshimu taratibu zote za dini, akajitahidi kufanya vizuri na akajichunga na kukosea? Nyinyi mnadhania mtu huyu ataishi hivyo mpaka akiondoka duniani, akirudi kwa Mwenyezi Mungu ahisabiwe yuko sawasawa na ambaye hakuishi hivyo, aliyeishi kwa kuifuata dini akafa vizuri, mashallah, kajitahidi kuabudu na kajitahidi kuepukana na makosa kwa kiasi alivyoweza, kaomba msamaha pale alipokosea. Yani yeye alijitahidi kujihusisha na Mwenyezi Mungu tangu yuko hai duniani. Nyinyi mnamfikiria mtu huyo kaman huwa ama, atakuwa ni sawasawa na yule aliye kipofu, hajui la Mungu wala la mwingine, anafanya atakavyo. Kwa lugha ya Kiswahili chepesi ni kwamba wengi kati yetu tunajinasibisha na mazingira ya kijiografia tuliyozaliwa, kwamba mimi nimetoka Zanzibar. Zanzibar Waislamu, sisi ni Waislamu, sisi ni watu wema. Kwa hiyo nikatosheka na kule kuzaliwa kwangu kwenye nchi ya Kiislamu, ina Waislamu wengi, wacha Mungu wengi. Kwa hiyo hata mie mmoja nikiharibu na kufanya vibaya, wingi wa wenye kufanya mema utanisaidia. Kwa hiyo tukifa aliyeabudu na mie nsiabudu, sawa sawa tu. Aliyejitahidi kuepukana na makosa na mie niliyefanya makosa, sawa sawa tu. Sote Mungu atatusamehe kwa sababu Mungu mwenyewe kasema Ghafuru Rahim. Ndo mnavyodhania. Innama yatadhakaru ulul albab. Swala hili wanaweza wakaliweka akilini watu wenye akili nzuri. Anajua kwamba mimi ili nisalimike inategemeana na jitihada yangu mwenyewe. Nijitahidi kufanya vizuri na nijitahidi kuepukana na makosa yanayoweza kuepukika.
Mwenye akili ndo anayejua kwamba salama ya akhera itategemeana na effort yangu mwenyewe. Mwenyewe nijitahidi nifanye vizuri, na mwenyewe nijitahidi nisikosee. Tena pale nitakapokosea kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, Mwenyezi Mungu ataona jitihada yangu, atanisamehe. Lakini nifanye ninavyotaka kwa sababu ninapenda au nishazoea, halafu watu wanajitahidi kufanya vyema, wanajitahidi kuacha vibaya, halafu baada ya kufufuliwa Mungu atuhesabu ni sawasawa waliofanya vyema na waliokuwa hawakufanya, waliojitahidi na waliozembea, wote wawe sawa? Haiwezekani iwe hivyo. Innama yatadhakkaru ulul albab, kwa hakika watakaokuwa wanayafikiria haya, wanayazingatia ni watu wenye akili nzuri. Albab ni jamu, plural ya neno lubun. Lubun ni sehemu maalum katika ubongo ambayo inachanganua mambo yote yanayofikiriwa na akili ya mtu. Wanasema watu wa biolojia, sijui modula oblongata. Kwa hiyo wanaotumia ubongo wao vizuri ndo wanaoweza kumfahamu Mwenyezi Mungu, na ndio wanaofanya maamuzi ya makusudi ya kumwogopa, kumheshimu na kumtii. Waliokuwa hawatumii akili zao vizuri wanajifeel free, wao wanajiona wako huru kufanya kila wanachotaka, kila kinachowezekana, bila ya kujidhibiti, kujizuia. Madam kapenda, uwezekano wa kulifanya upo, atafanya. Msifikirie anayejidhibiti na asiyejidhibiti kwa Mungu atakuwa sawa sawa, anayejitahidi na asiyejitahidi kwa Mungu atakuwa sawa sawa. Wenye akili ndo wanaweza kulijua hilo. Sasa wenye akili ndo wepi? Alladhina yufuna biahdi llahi wala yanqudhuna almithaq, ni wale watu ambao wanatimiza ahadi wanazoahidiana na Mwenyezi Mungu. Ahadi kubwa inayobeba ahadi nyingine zote ni kule wewe kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna mola nitakayemwabudu mimi ila Allah. Kwa hiyo nitakalolifanya nitalifanya kwa utaratibu wa kumridhisha yeye, nitafanya kwa ajili yake, ndo ibada hiyo. Ahadi umetoa mwenyewe, kuitimiza hilo linasubiriwa kutoka kwako. Na Muhammadu Rasulullah maana yake hapo nitakapolifanya jambo la kumridhisha Allah, ninabidi nilifanye kwa utaratibu aliofundisha Muhammad, ndo mtume wake. Nitakapolifanya nje ya